Yako ni nini?
Yangu sitaki kuona mwanaume yeyote.
Eh?
Sitaki kuona mwanaume yeyote.
Kwa nini?
Hasira tu.
Hutaki kuona mwanaume? Ukimuona unasema nini?
Nikimwona tu nasikia hasira, nasikia kupigana naye.
Oh, kwa nini? Umeolewa?
Nilikuwa nimeolewa nikaachana. Na kutoka niachane na huyo ndio hiyo shida ikaanza.
Songa songa. Ati unafanya kazi gani sasa?
Sasa nafanya house girl.
Na ukiona mwanaume mwenye huko
Hata huyo mwanaume wa bosi yangu nilikuwa nataka kufuta kazi juu yake.
na unakunywa.
Nikipata pesa lazima niende ni buy then.
Unakunywa.
Juu hata sijui.
Umetoka wapi sasa?
Sasa nimetoka Nyeri.
Eh?
Nyeri.
Ukienda wapi?
Hapa nimekuja kutafuta kazi.
Hapa kwa kanisa.
No, hapa Nairobi.
Sasa hapa kanisani umekuja kutafuta nini?
Nimekuja kanisani tu.
Uombewe. Eh?
Juu nimekuwa na vita kali sana juu kila mahali nikienda na
Touch. Kimbia wende. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Kimbia na mizigo. Fungasha. Beba kuhangaika. Beba takataka. Beba. Chukua mizigo yako. Itana. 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 Lilia hapo. Who are you? Chukua mizigo yako. Beba haraka. Beba. Who are you? Who are you? Wewe mkubwa wapi?
Mimi ni mwanaume ambaye alimuoa, lakini mimi ni agent.
Eh. Mwanaume. Ulimuoa? Eh? Hautaki kuona?
Alinibebea mtoto wa kiume nikamuuza, hata yeye nataka tumike.
Eh. Wa kiume. Ukamuuza. Eh. Sasa wewe ni mkubwa gani?
Mimi nataka damu ya huyu, yeye yake yake ni utajiri, yake ni utajiri, yake ni utajiri, damu.
Damu. Oh. Oh, utajiri. Ni mtajiri. Damu.
Lazima nimuue.
Eh, umekunywa nyingi. Damu.
Nimekunywa watoto wake wawili, sasa nataka kumuua.
Wawili. Huyu. Eh, na umejaribu. Mko ngapi sasa? Hamina hiyo.
Huyu amebeba utajiri ya kwao yote, tuko wengi.
Mko ngapi sasa? Wengi. Mmeshika wapi na wapi?
Anga ya kwetu yote,
Anga ya wapi?
ya kwetu,
Kwenye ni wapi? Ni wapi?
kwetu ni Nyeri.
Nyeri.
Huyu amekataa kutumika, lakini nitamtumia cha nguvu, cha nguvu, ucherati, na anakataa.
Eh. Mwataka atumike vipi? Usherati. Na anakataa. Oh, mwataka usherati. Oh, hebu nione sura yenu. Hebu nione sura yenu.
Anakataa.
Nione sura yenu. Sura yenu ni gani?
Huyu mwanamke ni mbaya, bei kali.
Bei kali.
Yeah.
Oh, haya chukua mizigo. Mnajua njia ya kuzimu. Mnajua njia ya kuzimu. Nyeri, Nyeri, atoa Nyeri, atoa Nyeri. Tunakuja huko sasa. Somebody say fire. Somebody say fire. Sema moto. Piga nduru uende kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia. 2, 3. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
mwana wa Mungu, niokoe, nionee huruma, nimechoka, sitaki shetani.
Niokoe. Nimeshuku.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shilala. Kuja. Watoto wako wawili wako wapi?
Mmoja nilimbeba akiwa na miezi 9 tu, akasemekana amekufia kwa tumbo.
Na mwingine.
Huyo mwingine naye nika miscarriage akiwa na 2 months.
Sasa uko na mmoja.
Sasa niko na mmoja mwenye niliolewa na yeye kwake.
Usiku unaota nini?
Hata huyo mmoja bado anashikwa na spirit ya kupotea tu.
Usiku unaota nini?
Usiku sana sana naota nikipewa manyama na hizo nakataa kwa sababu najua si poa kukula nyama kwa ndoto.
Na mambo ya malaya.
Hiyo sitaki.
Ndio nasema kuna kitu inakwambia unakataa.
Hiyo sasa hiyo spirit nikipata pesa tu hivi nikienda hata mjengo, nikipata hata kama ni 200 naenda kwa club nanunua pombe, nikiona wanaume natoka, so naenda miguu mahali pakubwa sana. So
Unaikunywa unaenda miguu.
nateseka sana juu sitaki kuona mwanaume yeyote akiniongeleshea, nashindwa kwa nini.
Na huko Nyeri umeniambia umechukua anga ya watu wa Nyeri. Vipi? Kwa ndoto.
Hiyo sasa
Hawa mnakula nao ni wale walikufa.
hata sijuangi ni wagani.
Na kwenyu wewe ni namba ngapi?
Mimi kwetu ni number 3, last born.
Hawa wengine wako wapi?
Lakini mama alituacha na baba akaenda akaolewa kwingine. Sasa mimi ndio last born ya baba.
Mama yuko wapi?
Alienda alituacha.
Alienda akaolewa
Akaolewa kwingine.
akazaa huko.
Yeah.
Sasa mjaonana?
Tunaonananga.
Eh?
Tunaonananga na yeye.
Sasa leo utalala wapi?
Sasa nitaenda kuna mahali nilitoa kazi.
Wapi?
Umoja. Nimejaribu kujiua mara tatu na sijui kwa nini sikufi.
Unataka kujiua?
Yeah.
O, unasikia uchungu unataka kujiua?
Kuna siku nilijaribu kujirusha kwa mto.
Eh.
Lakini nikasikia spirit moja inaniambia nijirushe, ingine inaniambia niache. Ya pili nayo nikachukua kamba nikaweka shingo. Ingine ikaniambia vuruta, ya pili inaniambia niache, kamba ikakatika.
Moja nakwambia furuta, ingine nakwambia wacha. Sasa hapa ulikujaje?
Hata sijui venye nimekuja juu hata nimekuja late sana, nimetafuta pikipiki, nikaiambia nipeleke kwa Ng'ang'a.
Ukamwambia
Akaniambia wachana na huko utaenda kupigwa makofi.
oh, hey, una simu. Sasa uko na pesa ngapi?
Hata yenye nilikuwa nini yote sina, hata nikishika pesa sijui nafanya nini.
Utaenda na nini sasa?
Nimebakisha kufuliza, nifulize sasa
Utafulisha ngapi
100.
ya kwenda huko?
Nimejaribu hata kutuma fungu la 10, lakini sioni baraka na shida ni nini. Na kutumianga fungu la 10 na M-Pesa juu nilikuona kwa TV nikasema lazima nitafika kwako. Lakini bado nang'ang'ana.
Sasa si nikutafutia mama moja hapa akupe kwa kulala siku mbili kwanza. Eh? Nguo zako ziko wapi?
Niko kuna mahali nataka kufanya kazi ya house girl kwa Umoja. Sasa nguo zangu ziko huko.
Ziko huko. Sasa umetoka Umoja ama umetoka Nyeri leo?
Nimetoka Umoja saa hii.
Ukakuja hapa. Umejaribu kuja unakosekana pikipiki ndio ukamwambia umlete hapa.
Nilijaribu kukuja asubuhi, nikaambiwa huko nitapigwa makofi.
Ukawacha.
Nikaelezea mahali iko, nikakosa, nikaingia mahali nikakaka. Hapa nimekuja late sana. Kufika hapa tena kwa gate nikasikia sauti hapo utapigwa makofi, rudi.
Oh. Hiyo ni kali hiyo. Hapo kwa mlango sauti ya kuambia utapigwa makofi, rudi.
Nikakuja nikakaa kwa kiti, kukakaa nikasikia sauti ingine inaniambia hapa kwa Ng'ang'a hakuna utajiri, toka uende huku. Si unaona hapa utateseka tu, tunataka kukupea utajiri kubwa kuliko zaidi.
Oh. Utajiri kubwa, toka hapo, achana na hiyo.
Hapa hakuna mahali unafaa kukaa.
Eh. Sasa unasikiaje saa hizi?
Sasa nasikia niko fresh.
Eh? Unaona ule mama, mwambie akupe 2,000 na akupe namba yake. Umpe namba yako. Eh? Huyu unamjua?
Namuonanga kwa TV.
Basi msalimie, mwambie akusaidie. Akupigi huyo makofi.